Bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kama vile mwili wako huu unavyohitaji chakula cha mkate ili ukapate kuishi, pia kuna sehemu nyingine ya maisha yako ambayo inahitaji chakula cha kiroho ambacho ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na hili neno ndio linatawala na linaongoza maisha yako. Neno la Bwana ni tamu sana. Neno la Bwana ni mwongozo wetu. Ni vyema maisha yetu yakiwa sambamba na mpango na neno la Mungu. Kwa hivyo we believe the word of God and therefore by it we live. Na ndiposa tunalipatia kipaumbele sana. The word of God is supreme. Neno la Mungu linatawala duniani na dunia hii inaendeshwa kwa makusudi yanayokaa katika neno lake Mwenyezi Mungu. Allow me to bring to us neno la Mungu siku ya leo katika Jumapili ya mwisho kwa mwezi wa Januari. Neno la Mungu ambalo nimelipatia kichwa ya kwamba what you can see he can give. What you can see he can give. Unachoweza kukiona Mungu anakupa, anaweza kukupa. What you can see he can give. He can give. Na hii message inataka itusaidie ndiposa tuelewe ni kwa nini maisha yetu yako different. Kuna mambo mengi ambayo yanafanya tunaweza kuwa sote hivi tumeokoka na sisi ni wana wa Mungu, lakini kwa upande wa kubarikiwa, mbona baraka hizi ni kana kwamba ziko tofauti? Sababu ni nyingi, sababu ni nyingi. Nimesema sababu ni nyingi, lakini mmojawapo walio sababu ni kwamba kuna wale wanaona na kuna wale hawaoni. What you can see, God can give you. So, in other words, the opposite is true. Sio rahisi Mungu akupatie kile hujaona, kile hujaona, kile hujaona, ingawaje pia vile vile yeye ni Mungu wa surprises. Anaweza kukupatia hata kile ambacho hujakiamini. But today we want to strengthen our faith so that we can be able to see what you can see, he can give. Wakati wa Bible reading tulisoma, msemaji alisoma kitabu gani? Alisoma kitabu gani? Chapter. That is where we are. Let's go to Genesis chapter 13. What you can see, he can give. He can give. Na baada ya mahubiri haya, mtu wa Mungu na wana wa Mungu, ningependa tuulizane swali moja. What are you seeing? Especially kwa ajili ya huu mwaka wa 2026, what are you seeing? Because what you can see, God can give. What you can see, that door God will open. Kama tunakutana na wewe kwa mara ya kwanza, majina yangu ni Pastor Josephat Ngaira, nikiwa mchungaji mahali hapa Redeemed Divine Church, Bottom Line, Kangemi. What you can see, he can give. Genesis 13, Genesis 13, Genesis 13, verse 14 and 15. Verse 14 and 15, verse 14 and 15, verse 14 and 15. Mniruhusu nisome kutoka New King James Version, but you can follow me from whatever version you have. Maandiko inasema, na mwishowe pia nitasoma katika Kiswahili.
Maandiko yanasema verse 14. And the Lord said to Abraham, wakati jina lake lilikuwa halijarefushwa, Abraham, after Lot had separated from him, "Lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. For all the land which you see," kanisa, for all the land which you, for all the land which you see, I give you and your descendants forever. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Baba, liinuliwe na lipewe sifa jina lako. Asante kwa ajili ya neno hili, utukufu upate kurudia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Na wapendwa, haya ni maneno, ni neno la Mungu kwake Ibrahimu. Katika maandiko yanasema Mungu aliweza kutoa Ibrahimu nje ya hema lake katika nyakati za usiku, na Bwana akamwambia Musa, hebu Abrahamu, Bwana akamwambia Abrahamu, inua macho yako ukatazame, ukaone kwanza, ukaone. Abrahamu alipoinua macho yake akaona, Mungu akamwambia, hii nchi umeona nitakupa wewe. Nataka niwaambie wana wa Mungu siku ya leo, what you can see, God can give. I said what you can see, God can give. Praise the Lord. What you can see, God can give. Lakini kabla tufike kwa mambo ya verse 14 and 15, nataka mniruhusu nipate kuwapatia a background ya neno hili ambapo tumelisoma the two verses, lakini mpate kujua ya kwamba hii ahadi ya 14 and 15 inatokana na crisis, inatokana na shida ambayo ilikuwa imepatikana, kwa sababu kupanuliwa kwako lazima shida itangulie kwanza. Hakuna mtu aliyepanuliwa kama shida haikutangulia. Praise the Lord. Ah, praise the Lord. That is why pasipo na shida, kama hapatakuwepo na shida, mtu wa mwana wa Mungu hauwezi kupanuliwa. Tuangalie, because Mungu anapatia Ibrahimu ahadi ya kupanuka sana, ahadi ya kupanuka. Anamwambia, tazama hii nafasi yote nitakupa wewe, lakini ahadi hii imetokana na shida. Hii shida, turudi nyuma katika mstari wa 6, in verse 6, in verse 6, in verse 6, in verse 6. Lakini tuanzie verse 1 kama vile tulivyopata in Bible reading. Maandiko yanasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Nataka nikutangazie huu mwaka.
Ni mwaka wa kupanuliwa kwako. I say huu mwaka ni mwaka wa kupanuliwa kwako. Ninakataa Ukristo wa umaskini. I say nakataa imani ya umaskini. Nakataa imani ya umaskini. Maandiko nasema Ibrahimu alikuwa maskini ama tajiri? Ibrahimu alikuwa maskini ama tajiri? Kama wewe ni Mkristo ambao unaamini katika umaskini, hiyo sio Bible. Bible hainiambii hivyo. Mimi ninakataa. Maandiko, Biblia ni kitabu cha utajiri. Utajiri wa mfukoni na utajiri wa rohoni. Can I get an amen? Mimi nasema ninakataa. Ninakataa kukaa katika kesha, niombe usiku wote, na nikiamka asubuhi sina cha kukula kwa nyumba. Huyo sio Mungu wangu. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa hiyo imani katika jina la Yesu. Nakataa kwenda conferences, nakataa kwenda maseminars, lakini ikifika jioni ati sasa hata sina chakula katika nyumba. Mungu wangu ni Mungu wa Ibrahimu. Mungu wangu ni Mungu wa Ibrahimu. Maandiko inasema naye alikuwa tajiri sana. Kwa nini? Kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Wana wa Mungu, huu mwaka kama kuna mwaka unaenda kutembea katika divine prosperity ni mwaka wa 2026. Milango zako zikifunguliwa, nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaenda kutembea katika divine prosperity. Sema, in the name of Jesus, I will walk in divine prosperity. Sema, in the name of Jesus, I will walk in divine prosperity in this year. Yes, you will walk in divine prosperity. Because milango ikifunguliwa, lazima kuwe na divine prosperity. Now verse 2, verse 3 says, akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. And then verse 5 inasema nini? Verse 5 inasema, na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Alafu verse 6 inaleta shida ambayo ningependa tuelewe ya kwamba for God to expand you, mara nyingi shida hutangulia. Verse 6 inasema, na ile nchi haikuwatosha. Ile nchi haikufanya nini? Haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Verse 7, kukawako ugomvi kati ya wachungaji wanyama wa Abrahamu na wachungaji wanyama wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Now, wapendwa, naomba mkasikilize kwa makini. When the land is too small for the blessing, when the land is too small for the blessing, when the land is too small for your blessing, God brings an expansion. Wakati nafasi imekuwa ndogo kwa ajili ya baraka za Mungu katika maisha yako, Mungu huleta upanuzi. Nataka nizungumzie kwa mtu siku ya leo ambaye anatamani upanuzi. Aha, nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anaenda kukubariki kiasi cha kwamba upende usipende, nafasi yako inaenda kupanuliwa. In this year of open doors, your blessing is going to outgrow your current environment and your current status. I will Repeat again. In this year of open doors, your blessing is going to outgrow your current environment. Katika huu mwaka baraka za Mungu zinaenda kuzidi hata mahali unapokaa. Aha. Wacha niwaambie mtu wa Mungu, Mungu akikubariki na television, akubariki na wall unit, akubariki na fridge, akubariki na nini ingine, akubariki na vitu na mambo. Kuna wengine wenu, nataka nikwambie, unasikianga tu watu wanaishi nyumba inaitwa double. The reason bado umekwama katika single room ni kwa sababu the Lord has not increased you. Because niambie, single room itatosha aje vitanda viwili ya mgeni na yako? Single room itatosha aje fridge ambayo umenunua ama umepewa kama zawadi? Mungu akikubariki na sema upate hizi vitu, wacha uvipate mpaka hiyo single room ukose hata mahali pa kutembea. Mungu atakuwa anasema ni wakati wa kupanuka, na utapanuka upende usipende, because Mungu akikupanua anakupanua na mpango wake, anakupanua na resources. When the room is so small for the blessing of the Lord, expansion is not an option. Now, maandiko yanasema Ibrahimu na nani? Mtoto wa ndugu yake Ibrahimu alikuwa anahitaji Lutu. Inaitwa kwa Kiswahili nephew, kwa Kiswahili binamu. Oh, binamu. Is it true? Nephew. Okay. Sababu na Lutu akiwa mtoto wa Haran ambaye alikuwa ameaga na Lutu akachukua. Maandiko yanasema walipoketi pamoja na Lutu alibarikiwa kwa sababu ya nani? Alibarikiwa kwa sababu ya mahusiano. Lutu hakubarikiwa ati kwa sababu Mungu alimbariki directly. Lutu alibarikiwa kwa sababu ya mahusiano yake na Ibrahimu. That one is our message in the month of February. Lakini maandiko yanasema mali zao zilizidi sana kiasi cha kwamba now the space was small. The space was small. Sasa now ikaonekana ng'ombe vile watakula, nafasi imekuwa kidogo, mifugo yao imekuwa kidogo, nini yao mali imekuwa kidogo, na sasa ikabidi nao kwa sababu ya wingi wa baraka, upanuzi ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni lazima. And then now the Bible says shida imepatikana, shida ya upanuzi imepatikana. Nataka nitangaze katika jina la Yesu, kuna wengine wenu environment yako inaenda kubadilika kwa sababu umebarikiwa. Hiyo environment, let me tell you something. Kuna mahali penye unakaa, endelea kukaa hapo kwa sababu Mungu hajakupanua. Lakini kwa huu mwaka, I'm telling you, God is expanding you. God is expanding you. God is expanding you. Na wakati Mungu akikubariki nao, now you need to shift. Usiombe msamaha. That one, it has no apology. It has no apology. Unajua inaweza kuwa ya kwamba hata landlord anakupenda sana, na kwa hiyo ploti wewe ndio unapendwa sana, mpaka ukasema kiasi landlord anakupenda. Hiyo kupendwa na landlord, hiyo kupendwa na landlord sio kile kufanya uendelee kukaa hapo na Mungu amekupanua. Ni kumwambia sina roho mbaya, lakini imefika wakati niseme kwa heri, kwa sababu ploti yako haina uwezo wa kustahimili baraka zangu. Unamwambia kwa heri kiroho safi, na atakapoona lori ambayo inakuja kubeba vitu ataona kweli umepanuliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kuna wengine wenu mnaenda kuseparate na watu wengine, sio kwa sababu Problem of capacity. Do you know capacity? Ukifika capacity, kitu ikifika capacity, usipokipatia nafasi, kitavunja hiyo environment. Praise the Lord. Yeah. Kitu ikifika capacity, it was not a problem of lack of capacity. Capacity ni kwamba now the space could not hold the blessing. The land was good, but it was too small for what God had released. Had released. Heaven had increased Abraham and Lot beyond the limits of their environment. Na mifugo yao, mahema yao ilikuwa imemultiply kiasi cha kwamba the very ground, hata ile nafasi ambayo ilikuwa nayo, the very ground groaned under the weight of divine favor. Nataka nikutangazie, God is going to favor you ya kwamba hata ile environment ama space ambayo uko nayo itaanza kucomplain yenyewe, ikisema, "Jamani, hii nafasi imekuwa kidogo, tufanye nini?" Ujue kwamba it is time for your expansion. Can I get an amen? Can I get an amen? I said God is going to expand us this year. Now, in this moment, wakati ambapo Mungu amekumultiply, in this moment we find a powerful spiritual principle. Kuna principle katika history ya Abraham, kuna principle ambayo moja ambayo tunaipata katika maandiko haya ya kwamba this principle is ya kwamba God's blessing can outgrow your geography. God's blessing can outgrow your location. God's blessing can outgrow your environment. God's blessing can outgrow your space. Mimi watoto wa Bwana Mungu, I'm not just preaching to make a good sermon. Nataka uanze kuangalia maisha yako vizuri mwaka huu. Because this is what God is going to do. Can I get an amen? Can I get an amen? This is what God is going to do. Nataka kuanza kustudy maisha yako vizuri. Because the Spirit of the Lord is saying to us today, ya kwamba we are going to increase. Na utapata the blessing of the Lord is going to increase someone seated here right now. I don't know who you are, but the message today, even those watching online, I declare to you right now, God is going to increase you. Just kwamba even your environment, you will outgrow your environment. You will outgrow your space. Just kwamba you will demand more space. So that unapo demand more space, utahitaji nafasi kubwa in so that you can be able to contain the increase of God on your life. How many are believing God for a mighty expansion? Can I get a better amen? This year, God is going to increase you, to expand you. God's blessing can outgrow your geography. A few things I want to say. Now, number one, the blessing outgrew the land. The blessing outgrew the land. Ile baraka ambayo Abraham alikuwa nayo na Lut, it had outgrown the land. Now, Abraham and Lot did not outgrow the land by effort alone. They outgrew it because the Lord had blessed them. And then the land had not changed, but they had changed. You know, the land had not changed. Nairobi will never change. I said Nairobi will never change. I said Nairobi will never change. But you will change. But you will change. But you will change. Kangemi will not change. But you will change. Hallelujah. Kangemi itabaki Kangemi, lakini wewe ndiye unaenda kubadilika kwa sababu Mungu anaenda kukubadilisha. Kukubadilisha. Now Abraham and Lot had changed, but the environment, the land had not changed. They had changed.
Increase, not like yesterday. I pray to you, may you change for the better. May you change for the better. What was once an ample and abundant became crumpled and contentious. The same soil that sustained them now strained under the overflow of their increase. The same soil, the same space. Wakati walikuwa hawajabarikiwa namna hii, walitosheka na hiyo sehemu, na hiyo sehemu hata hawakuwa na any complaint. Kwanza hata hiyo sehemu ilikuwa kubwa sana kwao, wakati ambapo walikuwa Mungu alikuwa hawaja increase, hajawa increase. Now, when the Lord increased them, now the same place, the same territory could not contain them. It could not contain them. Na ndiposa na mniruhusu niendelee kutumia mfano wa hizi nyumba zetu za Nairobi. Hiyo ndio mfano, because hapa Nairobi ni hamna mashamba. Ningekuwa nahubiri hii kule ushago, ningezungumzia kuhusu mashamba, mahali watu wako na mashamba na hata huko wako na manyumba. Lakini nataka nikwambie, mwana wa Mungu, ni kwamba mfano napotumia mfano wa nyumba zetu za Nairobi, utakuta kwamba wakati Mungu atakapoku increase, utapata hata kale karoom kulikuwa nako umetosheka. Kwanza umekapanga vizuri na unaona hata kamenitosha. Wakati baraka ya Mungu inaposhuka, hiyo nafasi itaanza kunena, iseme hapa haiwezekani, hapa haiwezekani, inabidi wewe uondoke, mwingine ambaye anapata ana grow, yeye akuja achukue hiyo nafasi. Na huko ndiko tunaelekea, wana wa Mungu, ndiko tunaelekea katika huu mwaka. Hatumalizi kama tungali kwa zile nafasi ambazo tulikuwa ndani. I want to declare to you, God is going to increase you. God is going to increase you. The blessing outlive the land. Ombi la moyo wangu ni kwamba wacha baraka ya Mungu ipite kwa maisha yako ipanuke zaidi kuliko hapo penye umezoea. Baraka ya Mungu ikuje ikuforce tu. Unajua wengine mtafosiwa na baraka. Hii kutengana kwa Lutu na Ibrahimu ilikuwa ni mpango wao. Ni kitu gani kilazimisha? Si ni baraka? Si ni baraka? Wengine wenu mnaenda kulazimishwa, kulazimishwa. Mimi na Rosemary huyu mnamuona hapa, sisi ni miongoni mwa wale ambao tulipoanza maisha yetu tuliamini ya kwamba hatutawezi pesa, na tukaamini tuko na shida nyingi za kusuluhisha. So kwa sababu tuliamini tuko na shida nyingi za kusuluhisha, tulijifinya sana. Tulikuwa tunakulanga nyama kwa nyumba yetu, ilikuwa ni celebration. Hapa na Kangemi hapa Nairobi, nyama kwa nyumba yetu ilikuwa celebration, lakini ungepata sukuma wiki ilikuwa inatawala. Tuliamini tuko na shida nyingi sana, we need to save more money to solve so many problems, so many problems. Hata mimi kwenda kwa tailor kupima, kujua tu kwenda kwa fundi apime nguo, iligharimu neema ya Mungu, iligharimu deliverance. You know, I was delivered. I was delivered because nilikuwa naamini tu ile mashati ya mrundiko kwa soko, hapo ndio nilikuwa naweza pata nguo. Hii hali ya kwenda kwa tailor kupima tu nguo yangu kwa tailor iligharimu deliverance, iligharimu prayer, iligharimu prayer. Kutoka kwa hiyo kiwango. Praise be the living God. Na tuliamini sana single room, bora tuko na kitanda na pazia imefika hapa. Lakini let me tell you something. Wakati increase ilianza kuingia, increase ilianza kuingia, we were forced by circumstances. We were forced by the blessing of the Lord. Yaani hiyo peke yake, hata kuingia tu nyumba inaitwa double. Double. You can imagine tulipotoka kwa nyumba single ya mabati. Double yetu ya kwanza ilikuwa ni hapa Akiba. Kuna nyumba hapo za mbao. Double. Kama umewahi kuingia hapa Akiba. Na hizo nyumba zingali ziko hapo until today. Nyumba ya mbao. Hata iko na sitting room na bedroom. Tulimuona Mungu.
Sitting room. Because that ni confusion. Because tulikuwa tunavaa single room rangi ya bedroom ni gani na ya sitting. So tukajifundisha pole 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 pole, na wakati huo nimetawazwa kama pastor, nimetawazwa kama askofu, na Mungu akasema hata hapo kwa mbao, this is not your place, this is not your place. Kwa lazima, kwa lazima, kwa lazima. So tukawa tunasema hatuwezi waste pesa, tumekuja kutafuta pesa hii Nairobi. Watu wanaishi kwa manyumba hizi wana waste a lot of money. Why waste a lot of Mungu akasema okay, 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 unakuja wacha siku moja usiku, usiku majemedari wale wanatembea usiku, wakarusha jiwe kwa mlango, jiwe likaingia ndani ya nyumba na mbao yote na mlango. Sio, mnajua wale watu, ashukuriwe Mungu, hawako siku hizi, wako bado wako, mlango pa na wakaiba ka TV kangu kadogo ka 32 inch ka Samsung colored. Ndio nilikuwa nimenunua tu my first colored TV. Nilikuwa nimeshatoka kwa Great Wall ya black and white. My ka TV kangu ka Samsung color 32 inch kakaenda namna hiyo, mixer yetu ya kanisa ikaenda namna hiyo, suitcase yangu ya kanisa ikaenda namna hiyo, na kitu vitabu nane na Biblia ikaenda, wakaokota okota tu vitu, tukatoka bedroom tukakuja na wakawa wameenda, filimbi zikalia kwa hiyo ploti. Mungu alikuwa anasema you are no longer required here, tafuta nyumba ya mawe, you are a servant of God, wacha kukaa kwa mahali kama hii, toka hapa. Hivyo ndio Mungu alinifukuza kwa lazima, na ndio nikajikuta hapa no parking upstairs double room ya mawe, sio kwa kupenda, ni kwa kusukuma, kusukuma with the blessing of the Lord. Can I get a better amen? Ikufanyikie, naomba ikufanyikie hivyo, naomba ikufanyikie hivyo. Mungu akupanue kiasi ya kwamba hata wewe mwenyewe utaangalia tu, utaona kwamba huyu ni Mungu. Na wapendwa, Mungu akikupanua usiogope. Ni tofauti na kujiinua mwenyewe. Ukijiinua mwenyewe vile kwenda hapo juu, utajikuta kuishi hapo juu itakugharimu sana, lakini Mungu mwenyewe akikubeba utaimba wimbo unaosema amenibeba, amenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba. Na kutangaza, si mkono wa Mungu kubebe, si mkono wa Mungu kubebe. Now, let me tell you something. Hii number one, kuna ukweli fulani katika jambo hili. The truth is, when God blesses you, the blessed that Mimi nitaishi tu hivi, lakini nakutangazia, ninakuombea baraka ya Mungu ikuje ikuaibishe wewe, lakini aibu iliyo njema, aibu ambayo itakufanya uanze kufikiria useme, ah, nilikuwa nimesema tu maisha yangu ni kwa nyumba ya mabati hapa Nairobi. Si Mungu akuje, baraka za Mungu zikuje zikuaibishe, zivunje hiyo sheria ambayo umejiwekea ndani ya kichwa chako, ivunje hiyo sheria, ujikute kwa maisha ambayo utasema ni mkono wa Mungu ambao umenibeba. Haleluya! Yes. Jipate kwa maisha ambayo utasema ni mkono wa Mungu ambao umenibeba. Number two, God does not pour big futures into small containers. God does not pour big futures into small containers. The scripture says that the land could not bear them. Now, the word bear points to weight, pressure, and overflow. The blessing had become heavy. It was not merely a matter of space, but of spiritual capacity. God will not allow the vessel to limit the contents. God will not allow the vessel to limit the contents. God will not allow the space to limit the blessing, His blessing upon your life. God will not allow the vessel to limit the contents. Mungu hatakubali nafasi yako vile iliyo kidogo ikadictate baraka zake, na yeye anataka kubariki. Mungu yaani kile anajaribu kusema ni kwamba Mungu anaenda kukubariki zaidi ya kiwango, zaidi ya nafasi uliyo nayo, so that nafasi uliyo nayo hakutakuwa na kingine, bali hadi ni lazima ifanye nini? Ipanuke, ipanuke. Nafasi uliyo nayo haitazuia, haitalimit baraka za Mungu. Na hili jambo linakuja kwa njia nyingi sana, kwa njia nyingi sana. Hata kuna wengine wenu Mungu anataka uwe na ufahamu, uwe na ufahamu. Na ndio maana tunaona tunawaita katika masomo, lakini wewe mwenyewe umekataa kuja kujipanua. Unajua masomo yanaleta upanuzi, upanuzi. Wakati mtu anapojipanua, capacity inakuwa outstretched. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wenu Mungu hataruhusu. You know, God will not pour big futures into small containers. Now you want a bigger future, but you have remained small. God cannot trust you with a big future because you want to remain small. God can only trust